I have a message today that I think is for the pastors and the bishop of CPCT.
Lakini pia ninao ujumbe jioni ya leo ambao naamini ni maalum kwa ajili ya maaskofu na wachungaji wa CPCT.
And I want to talk about the heartbeats of God.
Nitazungumza juu ya mapigo ya moyo wa Mungu.
If you want a title, write down the heartbeats of God.
Kama unataka kichwa cha ujumbe, andika mapigo ya moyo ya Mungu.
And then you can make that equal sign if you want to, because the heartbeats of God is souls.
Kwa hiyo pale mbele ya hilo neno mapigo ya moyo ya Mungu, weka kamstari kwa mbele kidogo, alafu andika mbele yake nafsi.
And it is only when we come in line with the Great Commission that we have the favor of God and the grace of God. And it's so easy to be sidetracked.
Mara zote tunapokuja pamoja kwa ajili ya mambo ya Mungu, tukawa na ile shauku na ile imani, maana ni rahisi sana kwenda nje ya reli.
I have pastored a few times, and it was not my best gift.
Nimechunga kanisa kwa muda kidogo, of course hiyo haikuwa huduma yangu.
And I know how it is when you are handling the finances of a church and you need to guide people on finances, on marriage, on so many different things.
Unajua, unapochunga kanisa kuna mengi ya kufanya.
You put up your conferences, you build your people.
Utasimamia fedha, utasimamia ndoa, utashauri, utaleta semina, makongamano.
But in all that, we are not allowed to forget that there is no Christian life without winning souls, making disciples.
Lakini ukweli ni kwamba niwaombe tusisahau, pamoja na kufanya hayo yote, tusisahau kuzileta nafsi kwa Yesu.
Hallelujah. That's the very heartbeat of God.
Hayo ndio mapigo ya moyo wa Mungu.
So I want to start to read one of my absolutely favorite passages of Scripture that really shows me the heart of God.
Nitaomba nisome andiko moja kati ya maandiko ninayoyapenda sana ambayo yalinionyesha nafsi, shauku ya Mungu na moyo wake.
So if I could really take you all to Ezekiel chapter 16,
Twende wote kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa 4 na mpaka wa 6.
verse 4 to 6. It is really, here the prophet expresses what God feels for his people and for Israel.
Hapa huyu nabii anajaribu kutuonyesha vile Mungu anavyowaza juu ya Israeli na juu ya wanadamu.
And we know as Gentile believers that we are all included according to Romans 11. Hallelujah.
Lakini sisi wote kama kwa mujibu wa Warumi 11, hata sisi Wakristo wa mataifa tumeunganishwa.
And this is God speaking really in these few verses here.
Na katika mistari hii Mungu anaongea sana hapa.
And he says to Israel from verse 4,
Anasema kwa Israeli kuanzia mstari wa 4 Ezekieli 16.
on the day you were born, your cord was not cut,
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa,
nor were you washed with water
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
to make you clean, nor were you rubbed with salt or wrapped in clothes.
hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
No one looked at you with pity
Hapana jicho lililokuhurumia
or had compassion enough to do any of these things for you.
ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
Rather, you were thrown out into the open field.
Lakini ulitupwa nje uwandani,
For on the day you were born, you were despised.
kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
Then I passed by.
Nami nilipopita karibu nawe,
Can we all say that? Then I passed by.
niombe tuseme wote kwa pamoja, nami nilipopita karibu nawe.
God passed by.
Maana yake ni Mungu aliyepita karibu hapa.
And I saw you kicking about in your blood.
Nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
And as you lay there in your blood,
Na ujapokuwa katika damu yako, nalikuambia
I said to you, live.
uwe hai.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the heartbeat of God.
Wapendwa, haya ndio mapigo ya moyo wa Mungu.
He leaves no one in the open field.
Hamwachi yeyote uwandani,
He leaves no one behind.
hamwachi yeyote nyuma.
He's always on the search For an orphan.
Mara zote yuko kwenye shughuli ya kutafuta walio yatima.
We know from Ephesians chapter 1 and verse 5
Tunajua kutoka kwa Efeso 1 mstari wa 5
that he predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ.
ya kwamba alitukusudia mema na kutufanya kuwa wanawe kwa ajili ya mwanawe Yesu Kristo.
And our God is a good Father
Unajua Mungu wetu ni baba mwema
who passes through the land
ambaye anatembea njiani
from ash heap to ash heap.
kutoka kwenye jalala moja kwenda jalala jingine.
And in accordance with Psalm 113,
Na kwa mujibu wa Zaburi ya 100
he lifts the needy off the ash heap.
anawainua wanyonge au wahitaji toka chini,
And he seats them with the princes, the princes of their people.
anawaketisha juu pamoja na wakuu wa watu wake.
That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
God is full of compassion.
Mungu wetu amejawa na huruma.
God leaves no orphan in the field.
Mungu hamwachi yatima yeyote barabarani.
God is not ashamed of you when you are kicking about in your blood.
Mungu hakuonei aibu unapokuwa unagaagaa kwenye damu zako.
God wraps your nakedness.
Mungu anakuficha uchi wako.
God carries you in his arms and make you a son and a daughter.
Mungu anakubeba kwa mikono yake na kukufanya mwanaye wa kike na wa kiume.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana for our wonderful Baba,
Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya huyu baba mzuri, kwa ajili ya huyu baba mwema,
for our wonderful Father, and his heart expressed in these verses.
na moyo wake unadhihirishwa kwenye maandiko haya.
Now, I want to zoom in a little bit on the shepherd, the pastor, the bishop.
Hebu niende tena mbele kidogo tuangalie huduma hii ya wachungaji.
And I take us my point number one today, as I want to speak about the heartbeats of God. My point number one is this.
Katika somo hili la mapigo ya moyo wa Mungu ambayo ni nafsi, naomba niseme dondoo yangu ya kwanza.
Number one, we need shepherds with hearts for souls.
Tunawataka wachungaji ambao mioyo yao inadundia nafsi zilizopotea.
It cannot just be evangelists doing that work. We need to be shepherds with hearts for souls.
Unaweza usiwe mwinjilisti atendaye hayo, lakini unapaswa kuwa mchungaji mwenye moyo unaozitaka nafsi zilizopotea.
Amen? Revival is not something romantic that falls upon our heads.
Unajua uamsho sio kitu cha kimahaba, cha kiupendo au mapenzi yanayodondoka kwenye vichwa vyetu.
It is hard work in the harvest fields of God.
Ni kazi kubwa itendwayo katika shamba na mavuno ya Mungu.
It is strategic outreaches every year with the church.
Ni mkakati unaofanywa na kila kanisa kuwaleta waliopotea.
Amen? It is equipping all the members and the saints to be evangelists and winners of souls.
Ni jukumu la kila kanisa kuwawezesha washirika kuwa wavunaji wa nafsi.
Amen? And I think that we need to get hold of the heart, we need to get hold of and hear the heartbeats of God when we gather together as Pentecostals.
Na mimi natamani tunapokusanyika kama hivi, moja kati ya jambo litakalotusumbua liwe ni namna ya kuwavuna watu kuwaleta kwa Yesu.
And as I was praying for all of you,
Na nilipokuwa nawaombeeni nyinyi wote,
I heard the heartbeat of God.
niliyasikia mapigo ya moyo wa Mungu.
And there is only one reason why you should unify.
Na kuna sababu moja tu ya kwa nini muunganike.
And that is to win Tanzania for Jesus.
Ni kwa sababu ya kuivuna Tanzania kwa ajili ya Kristo na kuzileta nafsi kwa Yesu.
And win souls for Jesus. Unity for unity's sake.
Umoja na umoja unasema.
For what?
Umoja kwa ajili ya nini?
We need to have our goals set.
Lazima tuwe na malengo yaliyopangwa.
Yes, we can do a lot.
Tunaweza kufanya mengi.
We can even impact politics and ethics and moral in a nation when we come together.
Na tunapokuja pamoja tunaweza tukawa sababu ya kufanya makubwa hata kwenye siasa, kwenye kimaadili na maisha ya kawaida tunapokuwa pamoja.
Many is power.
Wingi ni nguvu, umoja ni nguvu.
But God didn't really call us into that kind of work. He called us to make souls.
Lakini Mungu hakutuita tu kwa ajili ya umoja huo na kuyagusa mambo mengine isipokuwa kuwaleta watu kwake.
It's easy to get lost in politics when the church grows strong.
Ni rahisi sana kupotelea kwenye siasa kanisa likipoteza mwelekeo.
It's easy to be sidetracked when the church grows strong.
Ni rahisi sana kuondoka kwenye mstari kanisa likipoteza mwelekeo.
And I want to put in this little warning now, because in Tanzania the church starts to grow very strong.
Naomba niseme, nilete hili Angalizo mapema, maana kanisa la Tanzania linakuwa kwa nguvu.
And you are becoming a power factor in the society.
Na ninyi sasa mnafanyika kuwa wenye nguvu mno katika jamii ya Watanzania.
If someone is running for presidency here in this nation, they want to have you on board.
Unajua ikiwa mtu anataka kugombea urais angetamani kupata ushirika wenu.
And your voices are powerful voices.
Na sauti yenu ninyi kama kanisa ni sauti yenye nguvu.
But with all this said, we need to keep our focus to winning souls and making disciples of Jesus Christ.
Lakini maonyo yangu na angalizo langu kwenu, naomba tubaki kwenye utaratibu ule ule na lengo la kuwaleta watu kwa Kristo Yesu.
Hallelujah. Not getting sidetracked by the second best,
Niwaombe tusijikute tunaondolewa kwenye barabara yetu na jambo jingine.
but being in line with the very best.
Lakini niwaombe tubaki kwenye barabara ile ile.
Hallelujah. We need to be soul-winning shepherds,
Haleluya! Lazima tuwe wachungaji wa waletao waliopotea kwa Kristo.
soul-winning churches.
Tuwe makanisa yanayowavuna waliopotea.
Sema amina.
Piga kelele, sema amen.
And I think every pastor, every bishop needs to go back to the marketplaces and the trees at least once or twice a year and do the work of an evangelist.
Na hii ni kwa kila mchungaji, kwa kila askofu. Niwaombe wachungaji na maaskofu angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka, rejea kule gengeni, kwenye soko, mtaani, kafanye kazi ya yule mwinjilisti mdogo kuwaleta watu kwa Yesu.
Because otherwise we lose touch with the grassroots.
Vinginevyo tunapoteza mahusiano na yale maisha ya chini tuliyoanza nayo,
We lose touch with our own people.
na tunapoteza mahusiano na watu wetu.
So can I hear you say amen to that?
Naomba niwasikie mkisema amen kwa ajili ya hayo.
I want just to set this tone here this afternoon.
Niwaombe mniruhusu niweke mlengo huu kwa pamoja na sauti hii kwenu.
The heartbeats of God
Mapigo ya moyo ya Mungu
starts with a shepherd with a heart for soul.
yanaanza na moyo wa mchungaji unaowaelekea waliopotea.
My Baba Reinhard Bonnke,
Baba yangu Reinhard Bonnke,
who raised me in the ministry,
ambaye alinilea na kunikuza katika huduma,
he loved Amos 3 and 12.
aliwapenda wanyama sana.
Amos 3 and 12.
Alipenda Amos sura ya 3 mstari wa 12.
Are you with me?
Je, mko pamoja na mimi?
I will quote out of my heart.
Naomba nitayanukuu maneno hayo.
As a shepherd rescues
Kama mchungaji,
out of the lion's mouth.
samahani, ndivyo asemavyo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo
As a shepherd rescues out of the lion's mouth
kinywani mwa simba
two leg bones and a piece of an ear, so I will rescue you, Samaria.
miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli Samaria.
And my Baba always said that when pastors and the shepherds have that heart
Na baba yangu mara zote alisema, ikiwa mchungaji atakuwa na nia na moyo huo
to win one more soul,
ya kumvuna nafsi mpya nyingine, kumleta kondoo mmoja aliyepotea,
one more lost sheep, and get them out of the mouth of the devourer, the devil,
akamnusuru toka kwenye kinywa cha huyu mnyang'anyi shetani,
we have a good ground for doing the evangelistic ministry.
maana yake tuna msingi imara wa kufanya kazi ya uinjilisti.
And I love this picture so much
Na mimi napenda sana picha hii,
because I was myself once upon a time
maana mimi mwenyewe mwanzoni huko
half swallowed and eaten by the devil.
mimi nilikuwa nimemezwa na shetani.
There were only two legs sticking out of the devil's mouth.
Ilibaki miguu yangu miwili tu inaning'inia kwenye kinywa cha shetani.
There was only a piece of an ear sticking out.
Palikuwa pana kipande kidogo cha sikio kimesalia nje,
But with that ear, I heard the gospel of Jesus Christ.
lakini kwa kipande hicho cha sikio nilisikia neno la Mungu, Injili.
And with these two legs, I ran to Jesus.
Na kwa miguu hiyo miwili iliyosalia nilikimbia kwa Yesu,
And these two knees bowed before Jesus.
nami kwa magoti hayo nikapiga magoti mbele za Bwana.
Pastors, let's be shepherds
Wachungaji, naomba tuwe wachungaji wenye nia ya kuwaleta watu kwa Yesu.
that goes after the lion like David went after the lion
Hebu tuwanyang'anye hao simba kama Daudi alivyowanyang'anya kondoo kwenye kinywa cha simba.
and gets hold of the stolen sheep.
Hebu twende tukawanusuru kondoo walioibiwa.
Even if they are half swallowed by the devil, there
Niseme kuna kitu bado kinaning'inia nje.
I have prayed that tonight we would become shepherds,
Jioni ya leo nimeomba ya kwamba tufanywe wachungaji wenye moyo wa nafsi,
fighting for the 100 and lost soul,
ambao tutatafuta nafsi zilizopotea,
leaving the 99
ambao tutawaacha 99
and going after the devil
na tutaenda tukabiliane na shetani,
and hitting our club in his head
lakini pia twende tukapambane naye, tupige kichwa chake,
and getting hold of those two leg bones
na kisha tuchukue ile miguu miwili iliyosalia kwenye mdomo wake,
and whispering comforting words in that ear.
lakini tunong'one maneno ya injili ya kutia moyo kwenye sikio lililobaki.
Shepherds of Tanzania,
Wachungaji wa Tanzania,
bishops and pastors from Tanzania,
maaskofu na wachungaji wa Tanzania,
let's be those shepherds that God is portraying for us.
niombe tuwe wachungaji ambao Mungu anatukusudia na anatutaka.
We will never pass an orphan kicking about in his blood.
Niwaombe tusimpite huyo anayegaagaa kwenye damu hapo nje.
We will never give up on a soul that the devil is carrying away in his jaws.
Niwaombe tusikatie tamaa nafsi hizo ambazo zimewekwa nje na shetani anazichukua.
We are always there to fight.
Sisi tuwepo hapo siku zote kupambana.
Can I hear a hallelujah?
Naomba nisikie haleluya kubwa ndani ya nyumba ya Bwana.
Can I hear your agreement?
Naona wapendwa, naweza nikasikia amina ili nijue tunakubaliana.
Are you with me today?
Wangapi wako pamoja na mimi leo?
Wachungaji wa Tanzania,
You pastors of Tanzania,
sikiliza katika jina la Yesu.
listen in the name of Jesus.
God wants to turn you into a shepherd
Mungu anataka warudishe kwenye kuwaleta watu kwake.
that says that there is always hope.
Naomba niwaambie huko ndiko palipo na matumaini.
I'm glad there was a shepherd that wanted to shepherd me.
Ninafurahi kwamba alikuwepo mtu aliyetamani kuninusuru, kunichunga mimi.
When my mind wasn't working because of all of the alcohol I had consumed.
Wakati nilipokuwa ufahamu wangu umetekwa na umelemewa na pombe nilizokuwa nazitumia,
When I fell asleep in the Bible studies.
nilipokuwa nikisoma kwenye chuo cha Biblia ninalala, nasinzia.
When I got excited and instead of shouting hallelujah, I was shouting cuss words.
Hey. Wakati hata mwalimu alipofundisha, niliponogewa, badala ya kutamka maneno ya kimungu ya kibiblia, nilikuwa naongea maneno ya mtaani ya vijana wa kihuni.
Because it was in my backbone.
Maana hayo maneno ya kimungu Mungu hayakuwa ndani yangu, hayakuwa kwenye mifupa yangu wala uti wa mgongo wangu.
But he read my heart.
Lakini yule mwalimu akasoma moyo wangu.
And he said, you could say hallelujah too.
Baadaye akaniambia, unapotaka kushangilia tumia neno haleluya.
I had a shepherd with a heart for souls.
Nilikuwa naye mchungaji ambaye alitamani nafsi yangu iwe salama.
I had a shepherd that cared for a wounded sheep.
Nilikuwa na mchungaji aliyejali kondoo aliyejeruhiwa.
I met the shepherd of Ezekiel chapter 34,
Nilikutana na mchungaji wa sawa na wa Ezekiel sura 34
who carried the sheep and mended the sheep.
ambaye alimbeba kondoo na kumhudumia na kumtunza.
Let us be like that.
Niwaombe wachungaji tuwe kama huyo mchungaji.
Let's not forget where we are coming from.
Naomba tusisahau tulikotoka
When ministry grows big,
wakati huduma zetu zinapoendelea kukua na Mungu anapoendelea kutubariki.
when God is blessing us, remember who you once were.
Naomba nikukumbushe, kumbuka wewe ulikuwa nani zamani.
Some of you were sniffing fuel because you were hungry.
Wengine wenu mlivuta petroli kwa sababu mlikuwa na njaa, hamkuwa na chakula.
Yeah, because you were hungry.
Maana mlikuwa na njaa.
Some of you were hungry because you had been smoking too much marijuana.
Wengine mlikuwa na njaa kwa sababu mlivuta mabangi ya kutosha.
Some of you were lost like only we can be lost in the devil's jaws.
Wengine wenu mlipotea kama ambavyo yeyote anaweza akapotea katika ulingo wa shetani.
But there was someone that loved us.
Lakini alikuwepo mtu aliyetupenda mimi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The most beautiful thing that Baba Barnabas has ever said to me, and that's when I knew I was safe under his leadership.
Jambo pekee ambalo Baba Barnabas aliniambia, na kwa neno hilo nikagundua niko salama mikononi mwake.
Today I want to honor him in front of all of you.
Leo naomba ni mheshimu mbele yenu wote.
I said one time to him, what if I fall off the wagon?
Nikamwambia, hivi itakuwaje ikiwa nitakosea?
What if I backslid?
Hivi itakuwaje kama nitaanguka, nitarudi nyuma?
What if I started drinking again?
Hivi ikitokea nikaanza kulewa tena, nikaanza kunywa tena, vipi nikiharibu mambo?
What if I messed up? And Baba Barnabas was not hesitating.
Baba Barnabas hakusita kusema.
He said, then I will come after you.
Akaniambia bado nitakutafuta.
And that's when I felt safe.
Na hapo ndipo niligundua niko kwenye mikono salama.
It's not the time when we abandon each other.
Naomba niwaambie, huu sio wakati wa kutengana, wa kuachana.
It's the time when we come after each other.
Huu ni wakati wa kutafutana na kurejeshana.
Hallelujah.
Haleluya.
Shepherds, listen to me.
Wachungaji nisikilizeni.
Let us all be impregnated and I would say re-energized with a heart for souls this year.
Niwaombe sisi wote tuwe wajawazito na wenye shauku ya kuwaleta waliopotea kwa Kristo.
We have to fight for souls.
Niombe tupambanie nafsi.
I was 19 years old, still in the streets,
Nilikuwa na miaka 19 nilipokuwa mwizi mtaani.
when I, together with a black friend in Europe,
Nilipokuwa na mmoja kati ya marafiki zangu mweusi kule Ulaya.
he was from Kenya, by the way.
Yule bwana alikuwa Mkenya.
We were running together.
Na tulikuwa tunafanya mambo pamoja.
And we came around a corner
Tukafika kwenye kona moja,
of a school.
kona moja ya shule.
And in the high grass,
Na katika nikajificha kwenye nyasi.
we saw something that didn't look quite all right.
Tukakiona kitu ambacho hakikuonekana vizuri.
4 young men were standing up, keeping watch.
Kulikuwa kuna
4.
vijana wanne wamesimama wanaangalia, ni kama wanalinda.
And we saw 4 other heads sticking up of the grass.
Lakini wengine tukawaona ni kama wanavizia, wanamendea kwenye nyasi.
And then we heard the silent scream of a young girl.
Alafu tukasikia kelele ya mtoto mdogo wa kike.
And we know these 8 young men were raping that girl.
Na tukajua hawa vijana wanane hawa wanambaka huyu mtoto.
We never hesitated.
Hatukusita.
We looked at each other
Tukaangaliana mimi na yule jamaa yangu
and we jumped into the battle.
na tukaingia ulingoni.
And we fought like young men can fight.
Tulipigana kama ambavyo kijana chipukizi yeyote anaweza akapigana.
And it took a long time to beat these 8 boys.
Naomba niwaambie, ule ugomvi ulichukua muda mrefu kuwatandika wale jamaa wanane.
I'm telling you. But it's easy to beat cowards even when they are 8.
Unajua ni rahisi kumpiga muoga hata kama hao waoga wako wanane.
A rapist is not really a man, so.
Naomba niwaambie, mbakaji huyo sio mtu huyo.
But they were 8 and we were 2.
Walikuwa wanane, tulikuwa wawili.
When we were done,
Tulipowamaliza,
the girl stood up. She was 14 or 15.
huyu mtoto wa kike alikuwa miaka 14, 15, akasimama.
She was without her jeans and her panties.
Na hakuwa na nguo.
And she was shivering and shaking, so traumatized.
Alikuwa anatetemeka na anaogopa.
And I remember I took her clothes and I held them like this.
Na mimi nakumbuka nilishika nguo zake nikampa kwa nyuma hivi.
And I said, get dressed.
Nikamwambia vaa.
We were not even in faith.
Unajua wala hata hatukuwa tumeokoka.
Can you look at me?
Hebu niangalie.
But we did the right thing.
Lakini tulifanya jambo jema.
I tried to hug her, but she was too afraid.
Nilijaribu kumkumbatia lakini bado alikuwa muoga.
We said, you walk ahead of us and we will walk behind you and protect you until you are home.
Tukamwambia tembea mbele yetu, sisi tutakaa nyuma yako, utakuwa salama, tunakulinda mpaka ufike nyumbani.
And for the coming weeks,
Majuma, wiki zilizofuata
we were proud of every scar we had on our bodies,
tulijisikia vizuri na makovu yote tuliyoyapata kutokana na kichapo tulichochapana na wale jamaa.
because we had fought a righteous fight.
Maana tulikuwa tunapambana vita iliyokuwa vita nzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, why am I telling this story?
Kwa nini naeleza habari hizi?
Because this is how we need to fight as pastors.
Hivi ndivyo tunavyotakiwa kupambana kama wachungaji.
This is how we need to jump into the battle.
Naomba niwatie moyo, hivi ndio tunapaswa kurukia kwenye ulingo wa vita na shauku, na shauku,
With zeal, with passion, carrying the scars
tuwabebe, tuondoke na majeraha,
of winning souls for Jesus Christ.
tuvune nafsi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let's win Tanzania for Jesus.
Nasema hebu tuivune Tanzania kwa Yesu. Jamani, vigelegele.
Let's win the lost souls for Jesus.
Hebu tuvune nafsi zilizopotea.
Let's fight the righteous fight.
Hebu tupigane vita vizuri.
Let's fight for dignity and for souls to be saved.
Tupiganie haki, utu pamoja na nafsi za watu zilizopotea.
Sema hallelujah. All right, let's move on.
Tuendelee.
The Church of the New Covenant
Kanisa la Agano Jipya.
is a church of grace and faith
Kanisa la Agano Jipya ni kanisa lililojaa neema na imani,
and the love and the Holy Spirit.
lakini upendo na Roho Mtakatifu.
And my point number 2 is that the church needs to be such a place.
Na dondoo yangu ya pili, kanisa linapaswa kuwa la namna hiyo.
If you are still running a Pharisaistic church,
Kama bado wewe unaliendesha kanisa kifarisayo farisayo na sheria za kifarisayo,
where things are more about the length of a skirt,
unapambana na kiwango cha urefu na ufupi wa sketi,
or if someone has a tattoo or not,
unapambana na kuangalia kama huyu aliyekuja kanisani aliwahi kupigwa mchoro au hana mchoro kwenye mwili.
your church is not that church I'm talking about.
Nafikiri kanisa lako sio hili ninalolizungumza hapa.
Your church is lost.
Kanisa lako linatakiwa kufikiwa, maana limepotea.
Let me say it again.
Naomba niseme tena,
Your church is going to stagnate and die.
kanisa hili litasimama na hatimaye litakufa.
Your church needs to be a place of grace,
Kanisa linapaswa kuwa sehemu ya neema,
a place of faith,
sehemu ya imani,
a place of love, a place of the Holy Spirit,
eneo la upendo na eneo lililojaa Roho Mtakatifu,
where people are being transformed
mahali ambapo watu wanageuzwa na upendo wa Yesu Kristo.
by the love of Jesus Christ. Hallelujah.
Hallelujah.
When I asked my pastor,
Nilipomuuliza mchungaji wangu,
do I have to stop with this? Do I have to stop with this? Do I have to stop with this?
nikamwambia mchungaji wangu, unaniambiaje niachane na hiki, niachane na hiki na niache hiki?
He answered very wisely.
Akanijibu kwa hekima sana.
He said, if you are doing it because you want me to love you more,
Akasema kama utafanya kwa sababu nataka nikupende zaidi,
you should know I could never love you less no matter what you do.
naomba ufahamu sitapunguza upendo wangu kwako bila kujali ni nini unafanya.
And if you stop to get my approval,
Lakini kama utaacha ili mimi nikuthibitishe,
it is not the work of the Holy Spirit.
hiyo haitakuwa kazi ya Roho Mtakatifu.
What a wise pastor.
Ah, bonge ya mchungaji huyo.
He loved me.
Alinipenda.
He had faith in the grace of God.
Alikuwa na imani katika neema ya Roho Mtakatifu.
He had faith in the transforming love of Jesus.
Alikuwa na imani katika kiwango cha mageuzi yanayofanywa na Roho Mtakatifu.
And the spirit of law of life was at work.
Na ule upendo wa Roho Mtakatifu ulikuwa kazini.
And I left all the things behind.
Na mwenyewe taratibu nikaacha vyote.
But not because my pastor told me to,
Sio kwa sababu mchungaji wangu aliniambia acha.
but because I was in love with Jesus.
Ni kwa sababu nilipendwa na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
What am I talking about?
Ninaongea nini hapa?
I'm talking about that new covenant church.
Ninazungumza juu ya kanisa la Agano Jipya.
Ezekiel 36, 26, 27, I will give you a new heart,
Ezekieli 36:26 na 27 inasema nitakupa moyo mpya.
and I will give you a new spirit
Lakini nitakupa moyo mpya, roho mpya ndani yako,
within you, and I will remove the heart of stone,
na nitauondoa ule moyo mgumu wa jiwe.
and I will give you a heart of flesh, and I will put my spirit in you,
Nitakupa moyo wa nyama, na nitaweka roho wangu ndani yako,
and I will move you.
na nitakuongoza,
I will move you.
nitakuongoza,
I will move you to follow my decrees
nitakuongoza ili ufuate maneno yangu,
and to be careful to keep my laws.
ili ya kwamba utunze sheria zangu.
Sema hallelujah. We must trust more in the Holy Spirit
Lazima tumwamini zaidi Roho Mtakatifu
than in our own ability to pastor.
katika uwezo wetu binafsi wa kuchunga.
Can everybody say hallelujah?
Kama unanielewa, naomba uinue mikono sema haleluya.
The Holy Spirit is a better pastor than us.
Naomba niseme Roho Mtakatifu ni mchungaji bora na mwema kuliko sisi.
Jesus said in John's Gospel 13,
Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 30
34, 35, a new commandment I give you,
amri mpya nawapa,
that you love one another, just as I have loved you.
mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
You also ought to love one another. And by this all people will know that you are my disciples,
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
if you have love for one another. Hallelujah. When I was a young preacher, I had a gangster that destroyed every one of my services.
Nilipokuwa mhubiri mdogo mchanga, palikuwa pana mbabe mmoja, jambazi mmoja aliyeharibu na kuvuruga mikutano yangu yote.
He would always come drunk and scream and shout in Services.
Nilipokuwa nikifanya mikutano yangu na huduma zangu, anakuja amelewa, anapiga makelele.
And I loved on him.
Na nilimpenda tu.
But he was destroying every service.
Lakini alikuwa ananiharibia kila kusanyiko na kila ibada yangu.
One night he was unconscious by drugs and alcohol.
Jioni moja alipoteza fahamu kwa sababu ya madawa na pombe.
And because his friends knew I loved him,
Na ili kuthibitisha nampenda,
they knocked my door in the middle of the night.
walikuja wakanigongea usiku wa manane.
And I went and got the young man.
Na mimi nikaenda nikakutana na yule kijana.
He was stinking.
Alikuwa ananuka.
He had been in his clothes for 3 weeks.
Hajavua nguo kwa siku 3.
That night I stripped him.
3 weeks.
3 weeks he's not been out of his clothes.
Kwa wiki 3 hajavua nguo zake.
Just been drinking and taking drugs.
Anavuta madawa na kunywa pombe.
That night
Usiku ule
I stripped him naked and put him in my bathtub.
nilimchukua nikamvua nguo zake nikamweka kwenye bafu langu.
He had no idea what was going on.
Hakuwa anajua nini kinachoendelea.
And I washed him myself.
Nikamuosha kwa mikono yangu mwenyewe.
I dried him and I shaved him.
Nikamwendesha, nikamnyoa,
I put my clothes upon him.
nikamvika nguo zangu,
And I put him in a chair in my kitchen.
nikamweka jikoni kwangu, sebuleni kwangu, kwenye kiti changu.
When he came to and realized that he was washed,
Alipokuja kugundua ameoshwa
that he was in my clothes,
na amevaa nguo zangu,
after having destroyed every service for me for so long,
baada ya kuwa amenivurugia huduma zangu kwa muda mrefu,
he ran out of my house.
alikimbia akaondoka ndani ya nyumba yangu.
2 days later, he came back
Siku 2 baadaye akarejea.
and said, "Why did you do this to me?"
Akaniambia, kwa nini ulinifanyia hivi?
And I answered him, we love because he first loved us.
Nikamjibu, nikamwambia ninakupenda kwa sababu Bwana alitupenda kwanza.
When you were in my bathtub,
Ulipokuwa bafuni kwangu,
I was in that bathtub when Jesus washed me.
na mimi niliwahi kwenda kwenye bafu la Yesu nilipokuwa naoshwa na yeye.
Love supersedes.
Upendo unazidi vyote.
Hallelujah. Love always wins.
Wapendwa, upendo unaongoza mambo yote.
There are no hard places.
Hakuna kutokuwa na matumaini.
There are no hopeless cases.
Hakuna kutokuwa na matumaini kwenye upendo.
There is only lack of love.
Naomba nikwambie, shida iliyopo ni kwamba upendo umepungua.
When we love like Jesus loved,
Tunapopenda kama Yesu anavyopenda,
there is always a breakthrough.
mara zote mpenyo unatokea.
And our churches will be a pregnant mother giving birth.
Na makanisa yetu yatafananishwa na wanawake wajawazito wanaojifungua.
Can you say hallelujah?
Wanaonielewa waseme haleluya.
May your church become pregnant.
Na kuombea kanisa lako libebe ujauzito.
May your church be pregnant
Kanisa lako libebe mimba.
with sinners that will be birthed into this new life.
Mimba ya watenda dhambi watakaozaliwa kila siku kwenye maisha haya mapya.
May your church become a mother.
Kanisa lako lifanyike mama.
Sema hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
We can't get closer to the love of God here on earth
Hatuwezi tukaufikia tukawa karibu na huo upendo wa Mungu hapa duniani
than to a mother.
kama mama.
A mother loves expecting no rewards.
Mama upendo wake ni upendo usiotarajia chochote.
Instead of saying thank you, the child is shitting herself and puking on herself.
Badala ya mtoto kumwambia mama asante, ndio anamwachia na uchafu mwingi zaidi na anaondoka.
But a mama just changes diapers and changes clothes and breastfeeds and loves again.
Lakini mama anamuondolea zile nguo zilizochafuka, anamsafisha, anamnyonyesha tena.
We need to be like that mama,
Ninawaomba tuwe kama akina mama hao.
expecting one reward.
Tusitarajie chochote kutoka kwa watu.
Disciples
Tuvune, tufanye wanafunzi.
in love with Jesus Christ.
Tuwapende watu na upendo wa Yesu Kristo.
I don't like when we always speak that everything needs to have a very spiritual high purpose.
Wakati mwingine nashindwa kuelewa kwamba tunayoyafanya tunataka yote yawe na malengo, mkakati wa matarajio makubwa ya kiroho.
Can I give you my evangelistic simple perspective of this?
Naomba niwape mtazamo wangu rahisi wa kiinjilisti.
Maybe the purpose of healing
Pengine kusudi la uponyaji ni uponyaji,
Because God loves to heal us.
kwa sababu Mungu anapenda kutuponya,
Because God loves to care for us.
maana Mungu anapenda kutujali.
If there was a purpose with goodness,
Kama pana kusudi la uzuri,
goodness wouldn't be goodness.
uzuri usingekuwa uzuri,
Because goodness would have strings attached.
maana wema ungekuwa na kitu kilichoambatanishwa nacho.
Hello. Maybe there is goodness for goodness sake in the heart of God.
Pengine pana uzuri, pana wema katika wema wa Bwana ndani yake.
Maybe there is healing for healing's sake.
Pengine kuna uponyaji kwa sababu ya kusudi la uponyaji,
Restoration for restoration's sake.
urejesho kwa urejesho.
And even if we win no soul here on earth,
Hata kama hatutavuna nafsi yoyote hapa duniani,
God saved us, healed us, hallelujah, loved on us, and restored us.
Mungu alituokoa, alituponya. Haleluya. Alitupenda na aliturejesha.
Amen.
Amen.
I've always said that if you were good to me, you scratch my back thinking one day I will scratch your back for you. It's not really goodness.
Aha.
You know what I mean, brother. It just takes some time. If you are always thinking, I'll scratch your back, you scratch mine.
Kama mara zote unafikiri nikikukuna huku mgongoni nakukuna ili na wewe uje unikune baadaye. Yaani unanipenda kwa sababu kwamba nilichokutendea ndicho utakachonitendea.
That's politics.
Sasa hiyo ni siasa.
It's not God.
Huyo sio Mungu.
Politics is I do this for you, you'll do this for me.
Siasa ni nawafanyieni hiki na ninyi mtanifanyia hiki.
Here is my bribe, maybe you can give me something one day.
Naomba nikupe hii rushwa ili unitendee jambo fulani.
God is good for goodness sake.
Naomba niwaambie Mungu ni mwema kwa sababu ya wema wake.
God heals for healing's sake.
Mungu anatuponya kwa sababu anataka tuponywe.
God saves because he saves.
Mungu ametuponya kwa sababu ametuokoa kwa sababu alitaka kutuokoa.
That is his business.
Hiyo ni shughuli yake.
That is his nature.
Hiyo ni asili yake.
We are his children.
Sisi ni watoto wake.
I once accompanied a dad. I accompanied a dad. I followed a dad
Nilimpenda, nilimsindikiza, nilienda pamoja na baba.
who wanted to save his daughter from prostitution.
Alienda kumwokoa binti yake kutoka kwenye ukahaba.
And she was in an apartment and the door was locked.
Alikuwa ndani ya nyumba ambayo mlango imefungwa.
There was no problem with the door locked,
Kulikuwa hakuna tatizo la ule mlango kufungwa,
because this was a dad.
maana huyu alikuwa ni baba.
A dad doesn't say the door is locked, let's go home.
Baba hawezi kusema mlango umefungwa twende nyumbani.
No, that dad found something.
Baba alifanya kitu.
And he kicked in that door.
Aliingia na mlango.
These boys were half his age.
Huyu kijana alikuwa nusu ya umri wake.
I have never seen boys being that whooped by an old man.
Sijawahi kuona vijana wamecharazwa na mtu mzima na mzee kama siku ile.
Because that Moshe had something to fight for.
Maana huyo baba, huyo mzee alikuwa na kitu anachopambana nacho.
His daughter was victimized.
Binti yake alikuwa ametendwa mabaya.
The devil will soon meet some CPCT bishops and pastors.
Shetani atapambana na wale maaskofu na wachungaji wa CPCT.
The devil has never met fighters like that.
Hajawahi kukutana na wapambanaji wa aina hiyo.
We will kick in every door.
Tukigundua anakosea namna hiyo, tutaingia na mlango kupambana naye,
We will whoop every gangster.
na tutapambana na kila jambazi.
We will carry our daughters and sons to the house.
Tutawabeba mabinti zetu na vijana wetu, tutawarejesha nyumbani.
We will adopt orphans
Tutawachukua na kuwaasili watoto tutawaasili hawa waliokuwa yatima na waliojeruhiwa kuwafanya watoto wetu.
and mend wounded sheep. Jesus said, if you love me, you will keep my commands.
Yesu akasema, ikiwa unanipenda
Let me say something about the message as my number 3, and then I will wrap it up.
utanipenda, utashika amri zangu. Na niseme jambo la tatu, ya pointi ya tatu, na nitamalizia hapo.
My point number 1 was we need shepherds
Pointi ya kwanza, tunawahitaji wachungaji wenye moyo wa nafsi zilizopotea.
with heart for souls.
Wenye moyo wa nafsi zilizopotea.
Number 2 is we need churches
Namba mbili, tunataka makanisa
that are full of Grace, faith, love, and Holy Spirit.
Kanisa lililojaa neema, imani, upendo na Roho Mtakatifu.
Number three is we need a message
Jambo la tatu, tunahitaji ujumbe.
that is in line with the heartbeat of God.
Ujumbe unaokwenda sambamba na mapigo ya moyo ya Mungu.
Can everybody wave at me?
Naomba nipungie mkono wako tu namna hii.
I have seen the worst gospel preachers.
Nimewaona wahubiri wabaya sana.
They are yelling at the sinners.
Ni kama wanawasema vibaya watenda dhambi.
They try to scare the sinners.
Wanawaogopesha watenda dhambi.
They try to put condemnation on the sinner.
Wanawahukumu na kuwasema vibaya watenda dhambi.
It was never your task.
Wapendwa, hiyo sio shughuli yako.
You preach the gospel and God convicts.
Wewe hubiri Injili, alafu Mungu atashawishi mioyo yao.
Hallelujah. You preach about the love of Christ
Wewe hubiri upendo wa Kristo,
and a knife will be run into the heart.
alafu kisu cha kiroho kitatembezwa kwenye mioyo yao.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa weke mikono yako namna hii.
My Baba Reinhard Bonnke always said,
Babangu Reinhard Bonnke alikuwa mara zote anasema,
a gospel without love
Injili bila upendo
is like the sea without water.
ni sawa na bahari isiyo na maji.
It is like the sun without light.
Ni sawa na jua lisilotoa mwanga.
It is like honey without sweetness.
Ni sawa na asali isiyo na utamu.
It is like bread without substance.
Ni sawa na mkate usio na kitu.
It is nothing.
Hamna chochote.
But when love is there, hallelujah.
Lakini upendo ukiwepo, haleluya.
The ocean is like an ocean of grace.
Bahari ni sawa na bahari ya neema.
The sun warms.
Jua litaangaza
It lights up our world.
na mwangaza wake utaiangaza dunia.
The honey is sweet on our lips,
Asali itakuwa na utamu kwenye midomo yetu
and the bread satisfies.
na mkate utatutosheleza.
When I met with the gospel of love,
Mimi nilipokutana na injili ya upendo,
my mouth fell open.
kinywa changu kilijisikia wazi.
I forgot time.
Nilisahau nyakati.
I was mesmerized.
Nyakati nilizokuwa nimeharibika.
And all I wanted to do was to get to know this Jesus.
Vyote na chochote nilichokuwa natamani ni kumjua huyu Yesu vizuri.
I love God because he is a risk taker.
Ninampenda Mungu kwa sababu anajua kujihatarisha.
Can you say amen?
Sema amen.
God is a risk taker.
Mungu anajua sana kujihatarisha.
He probably knew in his forbearance that Adam and Eve would betray him.
Pengine alikuwa anajua Adamu na Eva huko watamsaliti.
Still, he created them.
Lakini bado aliwaumba.
Still, he put the free will in them.
Lakini bado aliwapa utashi.
Because he wanted no machines, he wanted hearts.
Kwa sababu hakutaka kuwaongoza kwa mashine, alitaka mioyo.
God probably knew that the first man born to a woman, Cain, would kill his brother Abel.
Pengine Mungu alijua mtoto wa kwanza atakayezaliwa na Hawa, Kaini atamuua mdogo wake Abeli.
But still, he was born into this world.
Lakini bado alizaliwa katika ulimwengu huu.
Can everybody be with me for a while?
Tafadhali niombe wewe pamoja na mimi kwa muda.
Did Jesus knew that Judas was going to betray him?
Yesu alijua Yuda. Je, Yesu alijua Yuda atamsaliti?
Well, still he called him.
Lakini bado alimuita.
Still he discipled him for 3.5 years.
Na bado alimfanya mwanafunzi wake kwa miaka 3.5.
Love hurts.
Upendo unaumiza.
Ask Jesus.
Muulize Yesu.
Love takes risks.
Upendo
Ask Jesus.
muulize Yesu.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa weka mkono wako juu namna hii.
Ask Jesus.
Muulize Yesu.
Proverbs 10:12.
Mithali sura ya 10.
Hatred stirs up strife,
Mithali sura ya 10 mstari wa 12.
but love covers all offenses.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hallelujah. It is to a man's honor, Proverbs continues,
Hallelujah. Ni kwa heshima ya mwanadamu, kwa hekima ya mwanadamu, Mithali anaendelea kusema,
to overlook an offense.
yeyote ambaye anajiona amekosewa au amekosea,
We must be ready to take offense.
tuwe tayari kukosewa.
Love takes offense.
Upendo unaondoa fitina, unaondoa ubaya.
1 Corinthians 13:13.
Wakorintho wa kwanza 13:13.
So now faith, hope, and love abide, these three. But greatest of these is love. Come on, brother, you know it by heart.
Okay, thank you.
So now faith, hope, and love abide.
Upendo, tumaini na imani.
But these three, but the greatest of these is love.
Lililo kuu kuliko yote ni upendo.
In the 16th chapter and the 14th verse.
Na mstari wa sura ya 16 na mstari wa 14.
Let all you do be done in love.
Yote myatendayo yatendeni katika upendo.
Colossians 3:14.
Wakolosai 3:14.
And above all these, put on love,
Juu ya haya yote wekeni upendo,
which binds everything together in perfect harmony.
ambacho ndicho kifungo cha uzuri na wema katikati yenu.
1 Peter 4:8.
Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 8.
Above all, keep loving one another
Juu ya yote hayo pendaneni ninyi kwa ninyi kwa upendo, kwa haki,
honestly, since love covers a multitude of sins.
maana upendo huficha wingi wa dhambi.
Let's stand up on our feet.
Niombe tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let's lift up our hands to God.
Hebu tuinue mikono yetu kwa Mungu kila mahali.
Everywhere, everywhere.